Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Alafu hilo ni kabri la ammi, baba mdogo Sheikh Eid bin Salum, hilo hapo. Alafu hapa amezikwa mama yao hawa, yani bibi yangu mzaa baba na ammi, wamezikwa hapa. Kwa hapa ni nyumbani kabisa.
Lakini katika mambo aliyozungumzia upanuzi wa msikiti ambao uko karibu na hapo makaburini, kisha akasema tunawaomba hawa jamaa hawa waliolala hapa kwa baraka zao waturuhusu sisi tujenge msikiti, maana bila ruhusa yao hatuwezi kufanyaje kuujenga huu msikiti.
Takriban hapa ni wazee wetu. Kwa hiyo na huu ndio msikiti walioasisi, na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka zao na nafahati zao ajalie taufiki waturuhusu, ajalie taufiki waturuhusu tujenge msikiti mpya. Maana bila ruksa yao hayaendi, maana bila ruksa yao hayaendi. Lazima tutake ruksa kwao kwamba jamani, mturuhusu tujenge msikiti mpya kwa baraka zenu insha Allah.
Haya ndio yanayozungumziwa, tatizo la kujengea makaburi. Watu wanayaadhimisha makaburi yale na kuyaona kwamba hao waliomo ndani wana nguvu fulani ya kuweza kuzuia kitu fulani au kukiruhusu, na hili limekatazwa na sheria. Sasa wakiambiwa watu hawa, utasikia wanasema lakini sisi hatuwaabudu hawa, kwani mimi nimekusujudia sanamu? Sisi hatuwaabudu hawa, kwani wale waliokatazwa kuyaomba makaburi, sanamu na mengineyo, wao walikuwa wakiitakidi kwamba hapa aliyezikwa hapa ndiye Mungu. Na kuulizeni nyinyi, hivi kweli akina Abu Jahal na wengineo walikuwa wakienda kuomba kwenye makaburi au kwa watu wema aliwakataza Allah Jalla wa Ala, walikuwa wakiamini kwamba hawa ndio waumbaji? Aljawabu la. Wao walikuwa wakiamini kwamba hawa wanaweza kutuondoshea matatizo hawa, kwa sababu wana ukaribu na Mola wetu aliyetuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa alipokuja bwana Yusuf bin Diwan, yule jamaa yetu yule, akamtetea huyu, akasema shekhe huyu, yani unataka kutuambia shekhe huyu anaamini kwamba hapa huyu anayemwomba ni Mungu? Sisi tuamini kwamba si Mungu. Anaamini kwamba si Mungu, lakini anaitakidi kwamba huyu ana uwezo wa kutusaidia sisi. Si Allah amesema walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, wale ambao wamefanya kinyume na Allah kuwa ni waabudiwa wengine, wao wanadai kwamba sisi hawa hatuwaabudu hawa, msitusakame nyinyi mawahabi, sisi tunataka ukaribu kwa Allah kupitia watu hawa, kwa sababu wametanguliza kheri. Allah akakiita kitendo chao kama ni ashirku billah, wayabuduna min dunillah, na wanaabudu kinyume na Allah ma la yanfa'uhum wala yadhurruhum, vile ambavyo haviwanufaishi wala kuwadhuru. Wayaqulun haulai shufa'auna 'inda Allah, wao kauli yao ukiwaambia msiwaabudu hawa na kuwaomba, wanasema hapana, hawa ni waombezi wetu mbele za Allah. Ndio ilikuwa kauli ya hawa washirikina wa mwanzo ambao hawakutamka shahada, ndio wanalolifanya Waislamu leo na ni mashekhe wengine. Alafu ukija kukemea Wahabi tu kila kitu haramu. Kwa hiyo Qur'ani pia ni ya Wahabi, sio? Sasa watu wanatakiwa wawe na adabu na dini ya Allah Jalla wa Ala, na sisi tusichoke kusema. Kwa hiyo ndugu yetu aliyazungumza haya ni maneno ya haki, wa ghairuhu batil, na yasiyokuwa haya ni batil. Si tuyachukue hivi, hata kama watatokea mmoja tu akaelewa na wengine wasielewa, akasema shauri yenu, semeni tu, wapokeni tu, si tutasema. Na huenda Allah Jalla waala akajalia baraka ndani yake, watu baadaye wakaelewa. Wasipoelewa mwaka huu wataelewa wajao, wasipoelewa kizazi hiki kitaelewa kijacho. Lakini sisi hatuacha kulizungumza, kwa sababu hata pombe iliharamishwa tokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini miaka hii ndio baa zaongezeka, si ndio hivyo? Kwa hiyo tuseme kwamba pombe si haramu, kwa sababu ingekuwa haramu watu wasingejenga baa kiasi hiki. Itabaki kuwa ni haramu ila antakuma saa, na sisi tutaendelea kuikemea pombe mpaka kusimama kiyama. Kama hivyo tutaendelea kuzikemea bid'a na khurafat katika dini ya Allah Jalla wa Ala mpaka Allah kutuondoshea pumzi zetu. Hata kama watatukataa watu wakazungumza atakayozungumza, muda wa kuwa tunajua tunachokizungumza ndiyo haki na wanachokizungumza wao katika batil.